Na niseme kwamba hawa vijana wa William Ruto wakina Cheruiyot, wachaneni na William, wachaneni na Uhuru Muigai Kenyatta. Na kama sio Uhuru Muigai Kenyatta, wewe William haukakaribia utawala. Yeye alienda kukuokota akakuleta ukiwa makamu wake. Leo wewe unataka kutumia vijana kutukana Uhuru, ni kama ni marika yao vijana. Tunakuambia hiyo mambo ya kutoheshimu Uhuru Muigai Kenyatta, tunakutangazia tukiwa Gakoe, ikome kabisa. Namba ingine ni kwamba William Ruto, wewe ujue unashuka level yako, unaenda kujibiana na Riggy G, unaenda kurushia Riggy G matamshi. Wewe ujue uko level ya urais na wewe ni symbol ya unity. Wewe kaa kwa level yako, wachana na kushuka, ushikilie level ya kuwa rais wa Kenya. Ya mwisho, wewe William Ruto umetuambia maendeleo umelete. Ulisema tuko na aggregation centers, hakuna hata moja umemaliza tangu uingie. Ukatupatia pesa ya kahawa ya kupunguza madeni ya kahawa, hakuna hata shilingi moja tumeona kwa kahawa hapa pande ya mlima. Wewe William Ruto umeenda umekuta corporations ziliwachwa na Kibaki, Safaricom, Kenya Pipeline umeuza zote, unaelekea kuuza poti ya Mombasa, unaelekea kuuza poti ya Lamu, unataka kuuza kila kitu Kenya. Kazi yako ni kupora. Sasa mafuta yote Kenya mzima, wewe ndio unaleta mafuta Kenya. Wewe unafukuza watu ukisema hata hawa ni watu wa ufisadi, na wewe ndio mfisadi namba moja. Tunakuambia mafuta kabla upandishe, kwanza uondoe 8% ile ulituongezea ya mafuta. Namba 2, uliweka levy ya 7 bob utuondolee, lakini tunakuambia usitupandishie mafuta kwa sababu wewe ndio mkulima, wewe ndio mwenye faida namba moja, wewe ndio mwenye biashara za mafuta. Na wewe tunakuambia Kasongo, biashara zote Kenya wewe umeziweka mfuko. Ukienda affordable housing, wewe ndio unafanya kazi na Devki, wewe ndio una supply chuma, wewe ndio una supply semiti, ukituambia unajenga manyumba ya affordable housing na faida inaenda kwa mfuko wako. Wewe Kasongo, tunakuambia leo leo tukiwa Gakoe, wachana na wanabiashara Nairobi.